And gentlemen, King and Queen wako in the building. Leo bwana, tunawazungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na maoni yamekuwa ni mengi, watu wameshangazwa na vingi sana ambavyo vimehappen hii wiki, na si wiki tu, ni mwezi huu. Mnakumbuka Mange Kimambi alipokuwa anazungumza kuhusiana na Zuchu, akawa anasema kwamba Diamond amekuwa akicheza sana na akili ya Zuchu. Sasa mambo ambayo yametokea baada ya Mange kuzungumza vile, ndio amekuja kupigia mstari kabisa maneno ya dada wa taifa. Okay, tumeona Diamond Platnumz akiwa na mitikasi mbalimbali hii wiki. Amekuwa na moments tofauti tofauti. Alikuwa na birthday, lakini pia alikuwa na birthday ya mtoto wake, mtoto wa Tanasha ambaye amezaa na Diamond Platnumz, na mmeona kilichotokea katika ile birthday. Tuliona jinsi ambavyo Diamond aliparticipate kwenye ile birthday kwa 100%. Sasa leo wacha tuangalie nani anapendwa jamani, Tanasha, Zari, Hamisa au Zuchu.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Angel.
Sasa haya matukio ndio ambayo yamekuwa yakiwachanganya watu, maana yake hapa wanamuona Diamond pamoja na Tanasha wanaenjoy, wanafurahi. At the same time Zuchu hayupo hapo. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama ingekuwa kuna jambo zuri linaendelea, si hata Zuchu angeweza kuhudhuria, kwani Tanasha si ni baby mama tu wala hana mahusiano. Lakini Mama Dangote ndo amekuwa mstari wa mbele kuweza kuposti picha pamoja na video za Tanasha pamoja na Diamond, na watu wakaamini kwamba okay, so Mama Dangote anampenda zaidi Tanasha kuliko Zuchu, ama hii imekaaje? Kwa sababu hata ukiangalia vizuri utagundua kwamba Mama Dangote ametoa zawadi sana kwa Tanasha, lakini pia Tanasha pia alimpa zawadi Mama Dangote, japo inaaminika kwamba ni Diamond ndio alinunua zawadi na kumpatia Tanasha ili aweze kumpelekea Mama Dangote.
Unasikia wivu aje kubeba basi. Anaona wivu mwenzie kabebwa.
So Diamond Platnumz alikuwa na wakati mzuri sana na familia yake, yani Tanasha pamoja na Naseeb Junior, yani Tanasha pamoja na mtoto wake. Sasa hii kitu ikawa imeleta tafsiri tofauti na watu wakawa wanahisi ama wanaamini kwamba hapa kuna kitu kingine kinachoendelea, lakini Mama Dangote pia hakusita kushow love. Hii ni zawadi ambayo Mama Dangote aliweza kumpatia Tanasha pindi alipompeleka mtoto nyumbani kwa Mama Nasibu. Sasa hizi zawadi zote hizi Zuchu hajawahi kupatiwa. Sisi hatujui kwa nini Zuchu hajawahi kupewa zawadi, labda kwa sababu bado hana mtoto.
Guys, brother, happy birthday.
Shukuru. Bwana wewe. Mbona kama sifa yenyewe.
Sasa mimi nakuitaga vitu feki ndugu yangu, au umesahau?
Jamani, si bado tunatembea naye. Bana, mbona kali bana unatembea naye tembea kama swali.
Takishua sijana eh? Mm. Wa Kiislamu na dini unaita sorry.
Sasa sababu zote sisi ndio tutaki kupendezesha.
Sasa hii bond ambayo Diamond Platnumz yuko nayo na familia yake ndio kitu ambacho kinawaogopesha watu wengi na kuona kwamba oho, ndugu yetu Zuchu hapa inakuwaje. Sasa turudi kwa upande wa dada yetu Zuchu, bwana, first lady wa upande wa Bongo Flava, tuweze kuona ni nini ambacho kina happen kwa Zuchu baada ya haya yote kuweza kutokea kwa Tanasha pamoja na birthday na vitu kaa hizo.
Take them. Sema
Tukirudi kwa upande wa Zuchu sasa, mara baada ya sherehe zote kuisha na nini, Tanasha amerudi kwao, Diamond akawa anaendelea na Wasafi Festival, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anamtreat Zuchu baada ya yote yale kuweza kutokea. So kuna maneno maneno kidogo stejini alikuwa akiyazungumza, lakini pia Zuchu mnamuona jinsi ambavyo alikuwa na furaha. Najua vile vitu vya Tanasha na nini vilimkera, of course hakuna mtu ambaye ataenjoy kuona bebe wake anaenda kukua close na mwanamke mwingine hata kama ni baby mama, lakini kuna ile kitu ambayo inakuwa haiko poa ile.
Mwenzako Simba la kufungwa Zuchu, vichuchu vyako vinanivuruga jamani.
Hivyo ndivyo ambavyo Zuchu alienjoy sana.
Oh, Simba, usijali mimi wa Unguja. Oh, baby, penzi laini sitaibuja.
Watu wakawa wameitafsiri hii kama ni Diamond Platnumz ana manipulate Zuchu, na akishatoka kwenye vitu vingine huko akirudi kwa dada yetu Zuchu anamdanganya danganya na maneno maneno, bwana kumshika hadharani stejini, basi Zuchu anaona amemaliza mwenyewe. Sasa nini maoni ya wadau basi katika hiki ambacho Diamond Platnumz ambacho amekifanya? Hebu tumsikize kwanza mwanadada mmoja ambaye ni shabiki kindakindaki kutokea pale Kenya.
Mambo zenu wanazengo, ndo nimeamka. Jamani, kama kuna mtu ambaye yuko karibu na Zuchu, naomba amshikilie Zuchu, ampe mawaidha, kwa sababu sometimes si tunaongea kwenye mitandao tunaonekana sio, oh, tunataka tu kutembelea kiki, oh, mtu akujui unamuongelea, oh, mtu hata hana time yako. Sometimes sio wivu, sio wivu na mali zako wala kipaji chako wala mahusiano yako. Jamani, sometimes ni kwa sisi tunaonaga kitu ambacho wewe hukioni. Ndio maana unakutaga rafiki yako anakuambia, si nilikwambiaga achana na huyo mkaka, hakupendi, hakupendi huyo mkaka. Mimi napendaga mtu akiniambia mtu hanipendi. Like Mungu anapendaga mwanamke anapoingia kwenye comments zangu ama anapokuja kwenye DM zangu kuniambia huyo mkaka si hanipendi. Napendaga sana mtu akiniambia hivyo kwa sababu already umeshanipatia perspective ya kujua huyu mkaka kuna siku atakuja aniache ama labda tutakuja kukwazana. Nitakuwa nimepata ile fununu ya kuwa aliniambia kwa jamani, lakini mimi mwenyewe kisunzi sitaka kusikia. Ile jamani Zuchu, niliacha kuongelea kwa sababu ya mahusiano yako, nikaona labda mwenzangu unayaweza na unavyojigamba na Zanzibar yako. Maana siku hizi nimekuwa nikikuongelea tu koi na umma, sijui umeniendea Zanzibar mwenzangu, hata sielewi. Ila imenibidi Zuchu nikuongeleshe kwa sababu nimesija kuongelea muda mrefu, na sio kwa sababu sioni matukio yako unaochapa huko, ila naona hata nikikwambia utanisikia kweli, lakini inabidi tu nilazimishe sikio la kufa linisikie, litie dawa, hata mafuta ya nazi litie. Ila Zuchu, kama kuna mtu anatumia mahusiano yako kama chombo cha usafiri ni Diamond. Yaani kuna station anafika, anashuka, ananunua matikiti maji, ananunua matunda yake, ananunua, yani bila hata ya kujali kama nauli yake inapungua ama inaongezeka. Alafu anakuja anapanda hilo hilo gari tena anaendelea. Zuchu, jamani, juzi na jana tu wewe ulitukana na Mange Kimambi na Gigy Money kuja kukuharibia platform yako, yani kukuharibia CV yako kwa wananchi. Alichofanya Diamond ni nini? Aliweka tu status ambayo mimi pia nikifanyaga collab za ngoma zake ama nikifanyaga hizi nini content, ananiweka tu. Akakuweka akakuandikia mshururu huo. Ukaona ameshaisha. Jamani, napendwa kusema na umeweka kwenye status, sio kwenye posti. Kwenye status ambayo anaingiaga mtu yoyote. Cha pili, Zuchu, wewe Diamond anaendaga show zake, aliendaga nini kuperform Uganda. He even managed to talk in Ugandan language ili kumshukuru Zari kwa anampenda ni mwanamke. Unafikiri anakuja kumclaim public? Ni vitu gani ambavyo vingapi wamefanya in private anapokuwa na wewe, hata kama anapokuwa na Zari? Ama ujiulizi mwenzangu, ama labda wewe ndio machale yako uyaoni. Machale yako yameambiwa tu mroge akupende tu, hata kama atakuonesha vizanganzile, wewe kaa tu mpaka atakapolainika. Basi waganga wako wakali, maana wanakwambia ustahimili yote hayo. Inabidi mwenzangu ujiongeze kivingine.
Okay, mpaka hapo mimi nadhani umeupata ujumbe wa bidada hapa. Anakuambia yeye anaona vitu ambavyo Zuchu anakuwa haoni. Kwa hiyo hebu kidogo ajaribu kujitafakari tena na tena, aangalie kwa jicho la tatu kuona kwamba ni kitu gani ambacho kinamfanya aweze kustick kwenye mahusiano ambayo anachitiwa. Bwana anakuwa kama yuko kwenye yeye ndo daladala, basi jamaa akitaka kushuka kwenda kununua tikiti yeye yuko pale, jamaa anarudi yeye yuko tu pale, inakuwa sio kitu kizuri.
Jamani, nimeona hiyo post ya Zuchu akilishwa keki Iringa na mdomo na Diamond, alafu nikaona kwenye comment section ati mjue kutofautisha kati ya baby mama na ninio na hawara sijui na something like girlfriend, kitu kama hicho. Nikasema jamani, nyie watu mbona mnakuwa hamna akili? Tunajua kutofautisha, ndio maana tunajua wewe ni baby mama, na lazima ikifika muda ama akifanya vitu vingine tutakuwa tunamuelewa zaidi kushinda hata Zuchu. Zuchu tunakuwa tunakushangaa, unafanya kila juhudi za kuonesha wewe ndo mpenzi, ama unafanya hata vingine vya kuonesha kuwa wewe ndo mke mtarajiwa, lakini Diamond yupo kitofauti. Kwa sababu wewe kama mpenzi na wewe ndio upo kwenye chombo cha usafiri kwa sasa, kwa sababu wale wengine walikuwepo wakashuka. Wewe sasa ndio unamiliki hilo boti, ama labda hilo dau wewe ndio unalimiliki kusokotea. Mbona Diamond anajaribu kukuweka pembezoni zaidi akiwa na wale wengine ambao tayari walishapita hilo boti na hawakuliweza? Alafu Diamond jamani, sio mwambie tu mtoto wa watu kuwa unamtumia tu kisanaa jamani, akaunti yako isije kasoma zero.
Sio unamchokesha mtoto wa watu, alafu mwenyewe unajua malengo yako sio, alafu mwisho wa siku uanze kuja kusema oh, alikuwa anajifanya Mzanzibari wakati ajui mwenyewe ndo Simba Dangote, alafu matukio yote nilikuwa nampigia alikuwa haoni tu. Jamani, huyo mtoto wa watu jamani, sijui mamake naye kashamchoka, ama labda ndo kashaona kashakuwa star blue tick kila mahali, ama akitoa ngoma inaingia mamilioni, na yeye wakati wake alikuwa hawezi kufikisha hizo views, akaona ni basi ni sawa achukue maamuzi mwenyewe, kwa sababu unakuta vitu vingine Zuchu anafanya unasema jamani, angekuwa hata na BFF. BFF jamani. Haya BFF jamani, amfanye yani amfanye taka yani kadari kake awe anampatia maumbe maudavudavu kidogo kiasi, lakini atakuwa vipi na BFF wakati yeye mwenyewe alikuwa amefanya BFF na mtu alafu akampiku? Napo hapo ni kujiongeza Zuchu, ila yote na yote Zuchu, au mahusiano unaweza kuwa unayakalia mbinde, unaendea mpaka huko sijui kwa Zanzibar wako huko, unakuta Zanzibar wanakutengezea nyota, wachane na mapenzi. La kumbe hiyo nyota ya mapenzi ndio Diamond anaitumia ndio ili uzidi kuongeza kisanaa kwake. Ila jamani, mapenzi ya Diamond na Zuchu mbona anachokesha?
Sasa hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wamekuwa wakiona mienendo ya penzi la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na wewe pia umepata nafasi ya kuweza kusikiliza hayo maoni. Mimi nataka kusikia maoni yako wewe ukiwa kama mfuatiliaji wangu, lakini pia ukiwa kama moja kati ya wafuatiliaji wa nyimbo pamoja na kazi za Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Unadhani nini ambacho Zuchu ana miss? Unadhani nini ambacho Zuchu kitakuja kumgharimu kwa hivi vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea? Kwa sababu kama huyo dada aliyetoa maoni yake hapa anasema kwamba Diamond anamtumia tu Zuchu kisanaa, yaani Zuchu si mnaona anaenda mjini jamani, lakini hii sio test ya Diamond kabisa, na kuna siku atakuja kumtema aanze kumchamba kwamba ina maana nilikuwa nampiga matukio na haoni na nini. Hayo ni maoni ya watu, na wanakuambia siku zote ukiwa ndani ya uwanja huwezi kuona makosa kirahisi, lakini ukishakaa pembeni basi wewe ndo wa kwanza kusema yani pale angepiga hivi, pale angefunga goli haraka sana. Lakini sasa wewe uko ndani huoni. Je, unamshauri kitu gani Zuchu basi ambacho unadhani kinaweza kikaja kumsaidia? Lakini yote kwa yote tukumbuke kwamba Diamond ni mtu wa drama sana. Unaweza kukuta hivi vitu vyote anavyofanya ni kiki ili aweze kuzungumziwa, na ukweli wa maisha yake nyuma ya kamera, nyuma ya Instagram kuna maisha mengine tofauti kabisa. So tusijipe 100% kwamba Zuchu ameakanyaga. No, tujipe asilimia kadhaa tu. Lakini pia mimi nadhani bwana, kila mtu akiishi maisha yake inakuwa poa sana. Zuchu acha apigwe, akishafikia katika maumivu fulani hivi atakuja kugundua kwamba okay, kumbe hapa naumizwa, halafu atakuwa amejifunza kwa vitendo. Unajua siku zote theory haina nguvu kama practically, so acha aendelee ku practice ili aweze kukomaa zaidi, kwa sababu wanakuambia kuwa matured sio umri, ila matendo na maisha ambayo unayoishi ndio yanakufanya wewe uwe matured. So guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.